Mwanafunzi wa chuo kikuu cha Masinde Muliro Kakamega ameaga dunia akiwa kwenye jaribio la kuwasajili makurutu wa kujiunga na kikosi cha jeshi katika eneo la Chwele, kaunti ndogo ya Kabuchai. Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Bungoma ya Kati, David Saina, anasema kijana huyo aliyejitokeza kujaribu bahati yake alizirai wakati wa mchujo na ameaga baada ya kufikishwa katika hospitali ya Chwele. Mwili wake unahifadhiwa katika chumba cha wafu cha hospitali ya rufaa ya Bungoma, uchunguzi wa upasuaji ukitarajiwa kubaini kilichosababisha kifo chake.
Nataka kuthibitisha ya kwamba mnamo asubuhi ya leo tulikuwa kuna recruitment ya KDF katika Busakala Primary in Bungoma Central Sub County. Kuna kijana moja by the name Eugene Wamalwa alisirai wakati anafanyiwa, wakati wanakimbia and then akakimbizwa hospitali sub county, Chwele Sub County Hospital. Na alipofika huko akaangaliwa na daktari. Wakati bado naangaliwa akakuwa confirm. Hiyo ilikuwa ni karibu saa 6 mchana ya siku ya leo, na sasa mwili imeondolewa katika Sub County Hospital ya Chwele, imepelekwa Bungoma Referral Hospital mortuary awaiting for postmortem ndio julikane ni nini ilimuua.
Wakati vijana wana register their official documents, when it comes to ID, certificate za shule, birth certificate na stakabadhi zinginezo, unapata majina hayaambatani. Ingine unapata jina imeongezeka ambayo haikuwa kwa the original birth certificate. Anapochukua ID unapata majina pia inatofautiana na ile ambayo iko kwa certificate ya shule. So hiyo ndiyo changamoto kiasi ambayo tumepata kwa wale ambayo wametolewa na shida ya stakabadhi kadhaa.